Next question.
What's your worst first date ama meetup? Ile mbaya kabisa.
Okay, nilienda date.
Eh?
Kufika chali kwa na dosa nikajilipia food.
Na ulimlipia?
Eh, nilimlipia.
You be mumu.
Eh, okay.
Continue.
Na hiyo ulirudi tena?
Ai, siku tuliachana tu na hapo.
Poverty is the order of the day.
Eh, alikuwa anataka kuwekwa.
Eh, juu nilikuwa high school.
Will you keep quiet?
So alikuwa anajua niko na pocket money. So nikipatiwa pocket money namlipia.
Chai. Chai.
Ulikuwa high school?
Eh, nilikuwa high school form 3, form 4.
Na yeye?
Hakuwa anaenda shule, alishamaliza.
My lord, I wonder.
But hakuna kitu alikuwa anafanya. Alikuwa 20 something.
That is a very bad culture. We must move out of that.
What's your worst first meetup na mtu na hawezi sahau?
My worst.
Yaani ile umepatana na mtu siku ya kwanza na ilikuwa mbaya zaidi na hauwezi sahau.
Ilikuwa ni though tulikuwa tunajuana, ilikuwa ni dem classmate.
Continue.
Nikakaa sana bila kwenda ocha, vyenye saa tulienda tukameet, tuko na mabeshte zangu, mi nilienda kumhug akanirushanisha.
Emotional damage.
Saa hiyo ndio naonanga siwezi sahau.
What's your worst first meetup ama date? Na ni nini ilifanyika?
Mi sijai date na mtu, labda online.
Uongo, uongo, uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna.
Sasa wote tuna dating tulipatanangi wananiachanga. Sasa mimi nikoga tu hivyo.
You are a big liar.
It is true.
Na una survive aje bila dem?
Si kama Yesu, tunaambia tuwe kama Yesu kwa Bible.
Uongo, uongo, uongo. Hiyo ni uongo bwana.
Bwana, watu si wajinga bwana.
So Yesu alikaa 33 years. Sasa ngoja nifike 33. Nitafute bibi.
You're still a failure.
Ni siku gani umepatana na mtu mara ya kwanza na ikakuwa mbaya zaidi? Na nini ilifanyika?
Maneno ya Kenya hii inaona Laudi hii ni kubaya sana.
What are you saying?
What's your worst first date or meetup with a person?
Yangu ilikuwa ngori by that.
Start preparing yourself.
Hiyo ndio tunataka. Tunataka hiyo chai sasa.
Sasa unataka nikuelezee venye ilikuwa ama Worst day yenye nilipatana na mtu tu yoyote, si ndio?
Eh? Continue.
Yangu nilikuwa in relationship na mtu na dem by that. Suddenly
You be mumu. You think say they wise?
Nikafall na huyo dem naye akafall na mimi, but sikuwa najua kuwa ni student bado.
Yesu! Usijaribu!
Sikuwa najua kuwa ni student bado.
High school ama primary?
High school. Sikuwa najua kama bado ni student.
You know you can be prosecuted for that.
For the time being tukiwa tunaendelea hivyo, akakuja makejani. Kukuja makejani ndio huyo. Ile harakati ile ya kawaida. Kidogo kidogo hivi nasikia mlango inabishwa. Nini mbaya? Kufungua mlango ndio mokoro wake na masanse.
Mother father.
Kidogo kidogo Mwekwa ndani.
Friend.
Unajua huyu mwanafunzi, unajua huyu ni mwanafunzi?
I wonder.
Sijajua. Mnapendana? Tunapendana. Nikasema si huyu msichana aletwe hapa hivi, ikasemekana huyo bado ni mtoto. Haizi simamiwa na mtoto. Hakuna siku yenye mtoto atakuja kusimama kwa nini? Kwa court. Kwa hivyo ni mzazi wake anamsimamia. Ilikuwa ngori uski.
Nikaona kama maisha ndani yake.
Ulijitoa aje?
Nilijitoa kwa sababu yani nilifungwa tu miezi kadhaa but kafika situation kakuja nikatolewa mzazi pia mimi.
That is a very bad culture. We must move out of that.
Walikuhukumu miaka mingapi?
Sikuhukumiwa juu ilibidi wakatoa hongo.
Beg your pardon?
Story ikaisha hivyo.
Okay.
Na ulikula?
Obvious, hiyo ilikula tu.
What's your worst first date ama meetup na nini ilifanyika? Yaani ile umepatana na mtu siku ya kwanza na hutawahi sahau na ni mbaya zaidi, nini ilifanyika?
Siwezi kudanganya sababu hakuna kitu mbaya imewahi nifanyikia my first date. Hakuna.
Huwa inafanyika after how long? Ama imefanyika after how long?
Muda imeisha.
Kama my last date ni kama wiki moja imeisha.
Inatusaidia na nini sasa sisi?
Wiki moja imeisha.
Kutoka uende date?
Toka niende date. Haikuwa mbaya.
Ilikulwa.
Ai, siachiliangi.
Ulimaliza?
Mimi siachiliangi.
God have mercy upon us.
What's your worst first date or meet up? Na nini ilifanyika?
Hapana, hiyo siwezi sema hapa.
Kwa nini?
Eh?
Mbona?
Acha tu. Hiyo acha tu. Acha nilenge hiyo.
Sema kimeumana.
Ehe, ilikuwa nzuri ama mbaya?
Mbaya kabisa.
Emotional damage.
Sikia ni mbaya kabisa. Maana nimeongeza kabisa.
Nice.
Alikuwa boy child ama girl child?
I said I'm not exposing anything about relationship.
I wonder.
Ni date gani umewahi enda ama kupatana na mtu mara yako ya kwanza na ikakuwa mbaya zaidi?
Hii ni ya dem fulani. Alikuwa bibi ya mtu na sikuwa anajua.
Ilikulwa. Walikula.
So, yeah?
Endelea.
So ili happen hivi, alinipeleka kwake. Akaniambia sijui alipatanga job, sijui oh. Kajikuta tumeanza kudate na yeye. Si siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Sasa tunafikanga hapo asubuhi, ananiitanga mchana. Ikifika kitu almost 6, ananionyesha kuna design anataka kufunga, sijui afike hivi. Yaani ile design ya kunitoa hapo. Sasa kitambo nilikuja ni realize alikuwa bibi ya mtu. Siku ingine tukaenda zake zimeshika. Tukakuta tumepitisha hiyo time. Toa mattress tumeweka chini.
Ilikulwa.
Kula tu mavitu zetu. Mzee wake si ndio yeye aliingia. Nilitolewa hapo mbio na slasher. Ni Mungu tu.
Ulikuwa uchi?
Zi. Tulikuwa tushamalizana. So ni mahepi tu, zilikuwa zinabamba.
What's your worst date or meetup with a person?
Mi nishai meet up na dem nilikuwa nimemcheki kwa FB, kwa ni dem kitu ako fine, lakini wakati nilipatana naye kasikia ni bombili.
Yesu!
Usijaribu. Form 2.
She's what?
Hana ID manzi, so like dem ako fine tu, lakini nilibidi tu nikasare tu, lakini nilifeel sana manzi.
Sio ni criminal. Sio ni criminal.
Kwa hivyo tunasema maybe ni si kienyeji ama ni kienyeji Pro Max. So the body wasn't inversely proportional with the age. Eh. Nilikuwa ni chick.
You know you can be prosecuted for that.
Ulikula?
Nilikula.
Yesu!
Asi. Well. Sikuikula manze kosa. Unajua pia game cheki pia game yenyewe inahitaji ni game is ni story, ni mind game eh.
Lying will ruin your goddamn life.
So ukiwa disturbed kidogo uko na mtoi hapa underage manze, unaona tu prison.
You're goddamn right.
So psyche ilienda down. Libido haikuwa fiti hiyo time. So sikuikula manze, sikuikula. I had to spare.
Legacy